Karibuni kwenye kipindi chetu cha mafundisho yenye uzima. Wabantu ndio Waisraeli wa Biblia. Naitwa Majaliwa Machinda na kuletea mada ya uumbaji. Na katika uumbaji kuna swali tunaenda kujiuliza, kama kweli Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumbia wapi? Kwa haraka haraka tutajibu swali hili kihistoria na kibiblia. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale vitu vyote. Na ukienda katika sura ya pili ya Mwanzo mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kwa hivyo baada ya kuumbwa kwa mwanadamu, Mungu alimweka kwenye shamba ili aweze kupata chakula huko ndani. Kwa hivyo Biblia iko wazi kwamba mtu aliumbwa kwenye eneo la Edeni. Biblia pamoja na historia vyote vinakubaliana kuwepo kwa mwanadamu, na tunapoangazia nadharia ya mageuko au ile inaitwa kwa Kiingereza evolution theory, hawa wanasisitiza kwa kuonyesha ya kwamba mtu aliyeishi miaka mingi duniani aliishi Afrika Mashariki. Baada ya kufanya kazi ya akiolojia na historia nyingi, walitambua hivyo na wakaweza kunakili hayo kwenye vitabu vya historia. Na hawakuishia hapo, waliungana pia na wanasayansi pamoja wakisema ya kwamba Afrika ndilo chimbuko la mwanadamu. Ukiangalia maana ya neno chimbuko la mwanadamu kwa Kiingereza pia wanaita cradle of humankind, na kwa Kifaransa wanasema berceau de l'humanité. Kwa hivyo kama kweli Afrika ndilo chimbuko la mwanadamu, ina maana uumbaji ulifanyika hapo. Nataka utambue uwiano uliopo kati ya Biblia na sayansi, kati ya nadharia ya mageuko na Biblia, kwamba wanakubaliana kitu kimoja. Biblia inasema mtu aliumbwa na nadharia pia inasema kwamba mtu alijitokeza. Kwa hivyo kuna ule ukubalifu kati yao kwa hivyo vitu viwili kwamba mwanadamu aliweza kupatikana. Na kwa haraka haraka ili tujibu swali letu kwamba kama kweli Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumbia wapi? Jibu ni kwamba alimuumbia Afrika, na inawezekana ikawa ni sehemu iliyopo kati ya Afrika ya kati na Afrika ya Mashariki. Kwa nini niseme hivyo? Kwa maana hata hilo shamba la Edeni linapatikana hayo maeneo ya Afrika. Kwa maana Edeni lilikuwa ni eneo, na kama lilikuwa ni eneo, upande wake wa mashariki Mungu akatengeneza shamba, na alipotengeneza shamba upande wa mashariki, basi akamweka huyo mtu kwenye hilo shamba. Na hilo shamba linasemekana kumwagiliwa maji na mto utokao Edeni. Na huo mto ulipofika karibu na hilo shamba ukagawanyika mara nne. Hilo utalisoma kwenye Mwanzo sura ya pili mstari wa 10 kushuka mpaka 14. Utaona hayo maandiko yote yanasema kuhusu hiyo mito. Mto mmoja ukaitwa Pishoni, mto wa pili ukaitwa Gihoni, na mto wa tatu ukaitwa Hidekeli, na mto wa nne ukaitwa Frati. Ina maana ya kwamba majina ya hii mito hii yalikuja kubadilishwa baadaye, na ndio maana yanatuletea utata kidogo. Lakini ukisoma hapo utaona vile hiyo mito inaelezwa kwamba mmoja ulizunguka kwenye mji wa Kush, na ukisema Kush unaongea Ethiopia na Sudan. Kwa hivyo unajikuta kwamba maneno mengi yanaongelea hizo eneo hapo. Na ukiangalia hii ramani niliyokuwekea pale utakuta kwamba huo mji wa Wabantu, hilo eneo ambalo wamezagaa watu wanaoitwa Wabantu, hapo ndipo kuna mji wa Bwana, hapo ndipo kuna Edeni, na hapo ndipo kuna Israeli. Na ndiyo maana baadaye hawa watu baada ya kuibiwa identity yao walikuja wakaitwa Wabantu. Na maana ya Bantu ni mtu, na mtu ndiyo Adamu. Kama kweli Mungu alimuumba mwanadamu pale Afrika, alimuumba akiwa mtu mweusi. Na kama mtu hakuumbwa, ina maana huyo mtu alijitokeza kulingana na nadharia ya mageuko. Na huyo mtu anasemekana alitoka kwenye mnyama anayeitwa nyani, akageuka geuka mpaka akawa mwanadamu. Huyo mtu pia hawa wanaakiolojia wanahakikisha kwamba yeye pia alikuwa ni mtu mweusi. Nataka pia utambue ya kwamba maneno mengi ya Biblia yalibadilishwa.
Hata maneno ya miji yalibadilishwa, na ndiyo maana miji mingine inakuwa na majina tofauti na yale majina ya zamani. Nataka uelewe kwamba kama mtu aliyeumbwa ni mweusi, kuna ushahidi tosha kwenye Biblia na kuna ushahidi tosha kutoka kwa wanahistoria na kwa wanaakiolojia. Ingawaje maneno mengi yalijaribu kubadilishwa, lakini kuna yale bado yanaashiria ngozi ya hawa watu walioishi miaka ile ya Biblia. Hebu tuende na wewe katika kitabu cha Ayubu sura ya 30 na mstari wa 30. Ayubu anasema, ngozi yangu ni nyeusi, nayo yanitoka, na mifupa yangu imeteketea kwa hari. Na huyu anajitaja kwamba ngozi yake ni nyeusi. Hakuna mzungu anaweza kujitaja kwamba ngozi yake ni nyeusi. Wanatheolojia wengine wanafunza mafundisho ya kikoloni wakisema kwamba huyu mtu alikuwa amepitia taabu nyingi, ndiyo maana ngozi ilibadilika. Hapana. Tunao wazungu wengi hapa Australia wanaishi vijijini na ngozi zao zimechakaa sana, lakini hiyo ngozi bado ni ya mzungu, haiwezi kugeuka nyeusi. Na hii ngozi yangu nyeusi mimi Majaliwa haiwezi kugeuka ya mzungu hata nijipake mafuta namna gani. Nitajipaka mafuta, nitajichubua, lakini mwishoni itaonekana huyu jamani mweusi. Kwa hivyo mimi ninayo ngozi ya asili, ile inaitwa kwa Kiingereza natural skin. Kwa hivyo uwe angalisho unapochubua ngozi yako. Ngozi yako ni ngozi ya asili, ngozi iliyoumbwa na Bwana. Kwa maana wewe mtu mweusi ndiye uliye na uwezo wa kuzaa rangi zingine. Na ndiyo sababu mimi nikwambie kwamba wewe ndiye uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, na yule aliyeumbwa kama anaitwa Adamu alikuwa ni mtu mweusi. Ndugu yetu Ayubu anahakikisha hivyo. Aliyeandika kitabu cha Ayubu ni Musa, na kimeandikwa zamani sana. Kwa hivyo maneno kama haya kwamba ngozi yangu ni nyeusi yanaweza tu kutajwa na watu weusi. Ushahidi mwingine uko katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 5. Mwanamke Mshunami anasema mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Kama mwanamke Mshunami anasema anao uzuri, ina maana mweusi pia ana uzuri wake. Na kwa hivyo ndugu zangu au dada zangu, hamna haja ya kujichubua. Rangi yenu ni rangi ya asili, na hiyo ndiyo rangi ya nguvu iliyo na nguvu zaidi ya kuhimili magonjwa na mambo mengine mengi. Kwa hivyo mtu aliyeumbwa ni mweusi na tena aliumbiwa Afrika. Hebu chunguza hiyo ramani vizuri, utakuja kugundua sehemu ambazo uumbaji ulifanyika ni kwenye Edeni, eneo la Edeni. Na hilo neno Edeni, hakuna mji unaoitwa Edeni mpaka sasa. Ina maana hayo majina yalienda yakibadilishwa. Na wengine wanafikiri kwamba shamba ndilo lilikuwa linaitwa Edeni. Hapana, shamba lilipandwa upande wa mashariki wa Edeni, likaanza kuitwa ni shamba lililopo wapi? Edeni, ikaanza kuitwa shamba la Edeni. Hivyo kama Maombolezo pia sura ya 5 mstari wa 10. Yeremia anasema ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru. Anajaribu kulinganisha ngozi na tanuru. Tanuru ni mahali kunachomwa matofali, na kama moshi unapanda hivi unageuza matofali kuwa meusi, na kama matofali yamekuwa meusi, huo ndio ulinganifu anaochukua Yeremia. Na kama anasema ngozi yetu ni nyeusi, anamaanisha nini? Kama ngozi haikuwa nyeusi kwanza ndio ikazidi kuwa nyeusi zaidi. Kwa hivyo kuna ushahidi tosha na maandiko ni mengine mengi yanayoonyesha kwamba hawa watu walikuwa weusi, wale watu wa zamani. Kumbe huna sababu yoyote ya kuamini hizi filamu unazozitazama kila siku ukifikiri kwamba hao watu wa zamani walikuwa wazungu. Hapana, naomba usidanganywe na filamu za wazungu. Hao wamefanya filamu, ni wasanii, wanazifanya filamu ili wapate kipato, lakini hamna ukweli wowote ndani yake. Wanapocheza filamu ya Adamu na Hawa, ya filamu ya Yesu, filamu ya Musa, hao ni wasanii tu, wanavaavaa vitu, wanaonekana wazee, wanatengeneza hizo filamu. Wakishamaliza kutengeneza, ukikutana nao njiani huwezi kuwafahamu. Kwa hivyo usidanganywe na hizo picha. Wafundishe hata watoto wako wafahamu ya kwamba watu wa zamani na yule aliyeumbwa na Mungu alikuwa mtu mweusi. Kwa sasa watoto wa Bwana wa Israeli wanaitwa Wabantu kwa sasa. Usidanganywe na hizi ramani za sasa. Ramani za kijiografia zimekudanganya sana, mpaka wanakuambia mtu aliumbiwa Mesopotamia, mtu aliumbiwa huko Iraki, Edeni iko huko. Hapana, Edeni iko Afrika, huko hamna lolote.
Africa ina mifano ya kutosha iliyo kwenye Biblia inayopatikana Africa. Nikwambie mfano wa kwanza: milima mirefu, madini, wanyama wakali, wakina simba na wakina dubu, mito mikubwa mikubwa, vyote vinapatikana huko Africa na misitu. Kwa hivyo hizo ni sababu nyingi zinazoonyesha kwamba uumbaji ulifanyika pale, kwa maana neno Africa halikuwepo wakati Musa akiandika kitabu cha Mwanzo. Ili jina Africa ilikuja kupatikana baadaye, ilikuja kupelekwa baadaye. Huo mji wa Wabantu, huo mji wote na huo mji wa juu wa Misri wote ukaanza kuitwa Africa. Ni maneno yaliyoletwa baadaye, kama vile nilivyokuambia kwamba lugha zilipozidi kuwa nyingi, majina mengi yaliweza kubadilishwa. Na mito mikubwa minne ile niliyotaja yote inapatikana pale Africa. Kibaya tu ni kwamba hiyo mito imegeuzwa majina. Eneo la Edeni ni katika Africa ya kati na Africa ya Mashariki, na mambo mengi yanayoelezwa katika Biblia yako eneo hizo. Kwa nini nifanye video hii? Ninaifanya kuhamasisha ndugu zangu weusi, wale wanaojidharau, wale wanaofikiria wao wamepokea neema, kwamba wao ndio mataifa. Hapana, nyinyi ndio Waisraeli. Hao walio Asia ndogo ndio mataifa, wamechukua nafasi yenu. Kwa hivyo nataka muamke, mutoke katika tafsiri ya kikoloni. Wakati mwingine maneno kama haya ya Sulemani, ya huyu mwanamke Mshunami, anaposema mimi ni mweusi mweusi lakini ninao uzuri, wengine wanashindwa kueleza zaidi. Kitabu hicho cha Wimbo Ulio Bora anasema kinaongea kuhusu Yesu Kristo na kanisa, bibi harusi na bwana harusi. Ndiyo, lakini usiingie kiroho sana, maana pia unatakiwa uchambue kwamba hawa wanapoongea weusi wa ngozi wanaongelea huo weusi wa kawaida. Lazima wanafunzi waelewe kwamba hao watu walikuwa weusi, hawakuwa wazungu. Ingawaje mnaweza kuwa mnatumia Biblia inatoka kwa lugha ya Kiingereza, hiyo ni historia ya watu weusi ya Wabantu iliyoibiwa ikatafsiriwa kwa lugha tofauti, ndipo ilipoletwa tukafikiri ni kitabu kingine. Kwa hivyo ndio sababu ninafanya hii video. Nataka uelewe kwamba wewe ni mtu wa maana sana mbele za Mungu. Na ndio kwa sababu wewe Mbantu unapigwa vita. Ndugu zako wengine wameuzwa utumwa Marekani, na wengine vita haviishi katika eneo zenu. Maana wako wazungu wanaofahamu ukweli baada ya kutafsiri tafsiri hiyo Biblia kwenye lugha mbalimbali. Kwa hivyo usijidharau. Wewe ni mtu unayechukiwa kila mahali, si bure. Kuna neema ulio nayo ambayo hawa watu wengine hawana. Ndiyo sababu ninaleta hii video. Pale Africa amani itapatikana kipindi watu weusi watakapogundua siri ya kwamba wao ndio walio kwa mfano wa Mungu, na wao ndio walioumbwa, na wao ndio Waisraeli wa Biblia. Wataondokana na maabudu ya sanamu, na kuanzia pale watasimama, na hapo ndipo watapata uhuru wao. Lakini kama bado hatujafahamu hili, tutakaa kwenye hizi kanisa za wazungu tukitafsiriwa katika tafsiri za kikoloni, wakikwambia mambo ya mababu unaona wanaongea mambo ya kishetani, lakini wanapokuletea vinyago vya wasanii kwamba ndiye Yesu unakumbatia. Wakati tutagundua hii siri, ndipo tutakuwa huru na kuachana na ukoloni. Mungu akubariki sana unapotazama video hii, na Mungu akusaidie kufanya hatua kuelewa ukweli wa mambo. Wabantu ndio Waisraeli wa Biblia.